Sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, istainu ala rizqi bisadaqa, saidianeni, isaidieni juu ya kupata riziki kwa kutoa sadaka. Isaidieni juu ya kupata riziki kwa kutoa sadaka, yaani ili upate utoe sadaka. Sasa kutoa sikupoteza, mbona tena unapata? Ndio pana aksi ya mambo, si ndio? Utaelewa vizuri kwa muktadha wa darasa yetu inapotiririka. Riziki bisadaqa, saidianeni, isaidieni juu ya riziki kwa kutoa sadaka. Rawahu Dilamiyu, pokea hadithi Imamu Dilami fi Musnad al-Firdaus, katika Musnad al-Firdaus. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu alipomtukuka, wama anfaqtum min shay'in, chochote mlichokitoa miongoni mwa kitu, fahuwa yukhlifu, Mwenyezi Mungu anakifanyia badali. Chochote mlichokitoa miongoni mwa kitu, Mwenyezi Mungu anakifanyia badali. Chochote mlichokitoa miongoni mwa kitu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakifanyia badali. Chochote mlichokitoa miongoni mwa kitu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakifanyia badali. Wa huwa, naye Mwenyezi Mungu, ghairu raziqin, ni mbora ya wenye kuruzuku.
Jitu musafir.
Wa huwa ghairu raziqin, naye ni mbora wenye kuruzuku. Wakala, na amesema tena mwenye na amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kala moja ni mtume, akisema wakala taala ni Mwenyezi Mungu, sawa. Kwa hiyo kaonesha ile sanad, kwa sababu kitabu kisije kirefu zaidi. Ankadha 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 an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kitabu kingekuwa kikubwa sana. Ma min yaumin, hapana siku yoyote, yusbihu fihi alibadu, wanaopambaukiwa katika siku hiyo waja. Ma min yaumin, hapana siku yoyote, yusbihu fihi alibadu, wanaopambaukiwa katika siku hiyo waja, illa wa malakani yanzilani, isipokuwa malaika wawili wanashuka. Fayaqulu ahaduhuma, anasema mmoja wao, Allahumma, ewe Mola wa haki, a'ti munfiqa khalafa, mpe mwenye kutoa badali. A'ti munfiqa khalafa, mpe mwenye kutoa badali. Wayaqulu al-akharu, na anasema yule malaika mwingine, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, a'ti mumsikan talafa, mpe mwenye kuzuia utilifu, maana kuangamia mali yake. Rawahu ash-Shaykhani, pokea hadithi ya Imam Shaykhani. Kwa maana kwamba kila siku ya Mungu, siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu, malaika ananadi, ewe Mola wangu wa haki, anaomba dua, analeta nidaa ya dua. Wanashuka malaika hao wawili, anasema mmoja wao, ewe Mola wangu wa haki, mpe ane mwenye kutoa badali. Na anasema mwingine yule wa pili, ewe Mola wangu wa haki, mpe mwenye kuzuia utiifu. Maana ambaye anacho cha kutoa hajatoa, mpe kuangamia mali yake. Meleka vizuri. Ambaye anacho cha kutoa hajatoa, mpe kuangamia kwa mali yake, na aliyetoa muongezee. Ndio pale niliposema kwamba inakuweje mtume aseme istainu ala rizqi bisadaqa. Sasa isaidieni kupata riziki kwa kutoa sadaka. Vipi? Maana yake ukitoa 10 Mungu anakupa 20. Ukitoa 20 anakupa 30.
Kama ilikuwa ni mahala pa kufanya mchezo wa vikoba, ni kufanya vikoba na Mungu. Eleza vizuri. Kufanya vikoba na nani? Allahumma, ya Mola wangu wa haki, ati mumfikan khalafa, mpe mwenye kutoa badali. Mwingine akasema Allahumma ati mumsikan talafa, mpe mwenye kuzuia potevu. Kwa siku moja kama unaona huu sio kweli, lakini ufanye kwa ikhlasi. Kwa ikhlasi sawa sawa kutoka moyoni. Ikawa wewe unayo shilingi 10,000 yako, alafu mchango unapita msikitini. Sawa sawa, hela hiyo tu huna, alafu itoe. Mwenyezi Mungu atakupa nyingine. Nimeeleka vizuri hapo? Lakini usipime. Yaani sema acha leo nimpime Mwenyezi Mungu nione kwamba atanipa kweli yale maneno ya ustadhi ya kweli, acha niyafanyie tajriba kwamba ni ya kweli. Ukifanya tajriba umeliwa. Maana hela itakwenda, halafu baadaye mpaka jua linazama hakuna hata aliyekupata, hata aliyekuita hiyo. Kwa sababu wewe ulikuwa unamjaribu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu naye anakujaribu na wewe. Utavumilia utawayawaya. Utaona si bwana, si nimempa tangu asubuhi mpaka jua linazama sijaona hata mtu yote alionipa bwana. Kwa hiyo sasa siku ile tayari ushaingia katika mtego. Lakini fanya ikhlas. Fanya kabisa, utaona matokeo yake, sio mara moja wala mara mbili. Utapata matokeo yake mazuri, wala huna shida yoyote. Lakini usifanye majaribio. Innahum yakiduna kaida. Mungu asemaje? Wakidu kaida. Hakika wao wanafanyaje? Wanamfanyia vitimbi Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu atafanya? Atafanya vitimbi naye vile vile. Kwa hiyo ndio maana hata katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Mtume akasema man swama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Lakini kuna kai Mungu anasema man swama Ramadhana ghufira ma taqaddama min dhanbi. Kwa nini asingesema hivyo? Akasema man swama Ramadhana imanan, halafu tena haikutosha imani peke yake, ihtisaban. Maana yake kumbe unaweza ukafunga kwa kushindana njaa, watu wakakuona kama vile umefunga, kumbe hujafunga. Una imani, una ihtisabu. Kwa kama unatoa pia utoe kwa hiyo imani na ihtisabu. Unatoa kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema mtoe. Sasa na unayakini kwamba Mwenyezi Mungu hiki ninachokifanya ni sawa sawa. Mwenyezi Mungu naye atafanyaje? Atakufanyia katika muktadha huo kuwa sawa sawa. Lakini ukimjaribu Mwenyezi Mungu naye atakujaribu. Wakala, na amesema tena Mtume Muhammad, sikiliza vizuri hadithi ndefu kidogo. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mathalul bakhili wal mutasaddiqi, mfano wa mtu bakhili na mwenye kutoa sadaka. Mfano wa mtu bakhili na mwenye kutoa sadaka, kamathali rajulaini, kamathali rajulaini, kama mfano wa watu wawili. Ni mfano, maana ni kama mfano wa watu wawili. Alaihima junnatani, pana juu yao ngome mbili. Alaihima junnatani, pana juu yao ngome mbili. Ai maana wakala yatani, wakala ya wakalatani, wakayatani, wakayatani pale kufutika hapo ni wakayatani, kinga mbili. Maana hizo junnatani maana kinga mbili, ngome kwa maana ya kinga mbili. Min hadidin, za chuma. Min hadidin za nini? Kadiria mtu ana ngao mbili za chuma. Waqad turrat aidihima, Imeshikamana kwenye mikono yao, imeshikamana mikono yao kwenye matiti yao, imeshikamana mikono yao kwenye matiti yao, zile ngao, maana kaziweka humu, sawa. Zimeshikamana mikono yao kwenye matiti yao, watarakihima, na mituringa yao, watarakihima, na mituringa yao, zimeambatana naye zile ngao mbili. Fajala almutasaddiqu, yani kama vile zile ngao, kama vile fulana alolivaa hivi, yani anasema zile nguo za kivita zile nzito, kama kitu ambacho kakivaa kwenye mwili wake. Fajala almutasaddiqu, akaingilia yule mwenye kutoa sadaka, au akawa yule mwenye kutoa sadaka, kulama tasadaka, kila anapotoa sadaka, bisadakatin, kwa sadaka yoyote, imbasatat anhu, hufunani, hupanuka kuepukana na yeye, hata taksha anamilahu, mpaka inaifinika tindi zake za vidole, ile ngao mpaka inazifinika tindi zake za vidole. Watafua atharahu, na kulama tasaddaka, kila anapotoa sadaka, bisadakatin, kwa sadaka yoyote, imbasatat anhu, hupunduka, maana hupanuka ile ngao kuepukana na yeye, hata taksha anamilahu, mpaka inafinika zile tindi zake za vidole. Watafu atharahu, na inafinika pia athari zake. Tafu atharahu, na maana kuwa tafu atharahu ni kule kuzifanya zile ile mikono ya ile zile ngao mpaka zimefunika mpaka na mbali ya chini, mpaka imefuta kabisa ile nini, ile athari ya kwamba limekuwa kubwa mpaka hata mikono haionekani. Kama ni miguu pia nguo ile imekuwa kubwa mpaka haionekani, ndio mpaka inafuta unaweza kusema tafsiri kwamba inasamehe athari zake, haiwezi kusamehe athari yake, na maana mpaka inafinika zile athari zake. Maana yake kama ni nguo inakuwa nene mpaka hii mikono yangu pia inafanyaje, inakuwa iko ndani ya nini, ya kanzu au hilo juba, kwa kule kukunduka ile zile kinga mbili alizozivaa. Kinga kwa maana kama zile jaketi ngumu kwa mfano mtu kazivaa zile, sasa zinakwenda zile, kila anapotoa sadaka zinakuwa kubwa, sawa sawa. Kama ni mikono inakuwa mikubwa, kama ni kifua zinaachia, maana hazimbani, zinakuwa pana. Kama ni mtu alivaa kanzu, amevaa kanzu kubwa kidogo ambayo yeye anaingia yeyote kwenye ile kanzu. Sasa huo ni mfano wa mtu ambaye anatoa nini? Anatoa sadaka aliyevaa hizo kinga mbili au ngome mbili alizokuwa amezivaa, kama zile tuseme kama vile kanzu za chuma zile mtu ambazo kazivaa kwa sababu ya silaha kufanyaje kumpata. Sasa zile zinabana kwenye kifua na nini. Sasa zile kwa kadiri, kwa mfano kama vile ngome alizozivaa, kwa kadiri anapotoa sadaka zinapanuka, zinakuwa kubwa zile, zinafinika mpaka mikono yake, zinafinika zile, zinaongezeka tuseme, zinakuwa pana. Huyu ni mfano wa mtu ambaye anatoa sadaka. Na wajala albakhilu, na akawa bakhili, kulama hamma bisadakati, kila anapokusudia kutoa sadaka, kila anapokusudia kutoa sadaka, kalasat, hujikunja, ay inqabadat, hujikunja ile kinga yake, inqabadat, hujikunja ile kinga yake. Wa akhadhat kullu halqatin, kinakaza kila kipete bimakani mahala pake.
Wa akhadhat kullu halkati, kinakaza kila kipete bimakani mahala pake. Kama palikuwa na nati inakaza zaidi, kama palikuwa pana kamba, kamba inakaza zaidi, badala ya kumwachia imfanye awe huru. Qala Abu Huraira, baada ya maneno hayo akasema Abu Huraira, fa ana raaitu Rasulullah, basi mimi nimemuona Mtume wa Mwenyezi Mungu salama yakulu biusubaihi, anasema kwa vidole vyake. Yakulu biusubai, anasema kwa vidole vyake, maana alikuwa anabana vidole, anabana na kuachia. Kwa maana kwa kadri ilivyokuwa una kutoa sadaka inaachia ile nani, kama bakira anataka kutoa sadaka inabana, haimpi nafasi ile ya kuweza kufanya ile ambalo analifanya, ile ngome aliyovaa. Hakadha, maana nimemuona Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yakulu bi usubai hakadha, anafanya kwa, anasema kwa vidole vyake kama hivi, fi jaibihi, katika kanzu yake, katika mfuko wake, yuwasiwa, anaukundua, wala tatawasau, wala haufanyaji, wala haukunduki. Yani analazimisha uwe mpana, lakini hauwezi kuwa mpana. Kadiria umevaa ile vazi la chuma, halafu kila unapotaka kulifanya liwe pana, bado linaendelea kufanyaje? Yani kama tunaliongezea kukubana kwa huyu mtu bakhili. Kwa hiyo nani Abdurrahman bin Auf ambaye ni Abu Huraira, lakabu yake ni Abu Huraira, asema nimeona Mtume akifanya kwa vidole vyake, anavuta ili limwachie, bado inafanyaje? Inambana ile ngao aliyoivaa. Fi jaibihi, katika mfuko wake, yuwasiu, anaufanya uwe mpana, wala tatawasa, wala hauwi mpana. Rawahu al-Bukhari, kaipokea Imam hadithi hiyo Imam Bukhari wa Muslim na Muslim wa Nasai na Imam Nasai. Hapo hadithi bado haijaeleweka vyema, lakini wa maana alhadithi, yasema sasa wa maana alhadithi, na maana ya hadithi, anal munfiqa, kwamba mwenye kutoa, anal munfiqa, kwamba mwenye kutoa, kulama anfaka, kila anapotoa sadaka, kwamba mwenye kutoa sadaka kila anapotoa sadaka, kawia fihi khalqul karami, kuwa na nguvu kwa huko kutoa sadaka, kipete cha nani tabia ya kutoa, khalqul karami, tabia ya ule ukarimu wa kutoa. Kila anapotoa basi inakuwa na nguvu ile tabia ya kutoa, tabia ya ukarimu wa kutoa inaongezeka. Yani kila anapotoa shilingi 100 inaongezeka tabia ya kutoa 200. Kila anapotoa shilingi 50 inaongezeka tabia ya kutoa shilingi 100. Kila anapotoa shilingi 10,000 inaongezeka tabia ya kutoa shilingi 20,000. Wasaa Allahu alayhi, na ukunduka kumfanyia ukundufu Mwenyezi Mungu, kufanya ukundufu Mwenyezi Mungu juu yake. Wasaa Allahu alayhi, na ufanya Mwenyezi Mungu ukundufu juu yake. Kalabisi dir'i, kama ni mfano wa mwenye kuvaa kanzu ya chuma. Narudi kule kule, ni mfano wa mwenye kuvaa kanzu ya chuma alayiq, iliyokuwa finyo, maana yenye kubana, alayikati, yenye layikati yenye kubana, alati ambayo kwamba alati tatasa, ambayo inaweza kuwa pana, ala alabisi ya juu ya mwenye kuivaa, hata tastura yadai, mpaka ikastiri ile kanzu ya chuma mikono yake, wakadamaiha, na miguu yake. Baada ma kanat inda thadayaiha, baada ya kuwepo mbele za nini, baada ya kuwa imebana, baada ya kuwa ilikuwepo katika matiti yake. Maana ilikuwa ni kanzu tu ambayo ilikuwa imekaa hapo, lakini kwa sababu ni kanzu ambayo inaweza kupanuka, unaweza ukaivuta. Maana kadiria kama umevaa fulana ambayo inaweza ikavutika kwa namna unayotaka wewe, au kuna nguo zingine zile ambazo unaweza ukavuta ikaenda mpaka chini, ukaibakisha hapa hapa, ukaivaa unavyotaka wewe. Kwa hiyo sasa sura yake inakuwa ni sawasawa na mtu aliyevaa nguo kanzu ya chuma ambayo inaweza kupanuka juu ya mwenye kuivaa mpaka ikastiri mikono yake na miguu yake, baada ya kuwa imekuwepo katika nini, katika kifua chake peke yake. Hii ni mfano wa mtu ambaye anatoa sadaka mara nyingi. Walbakhilu, na mtu bakhili, kulama arada an yunfiqa, kila anapotaka kutoa, manaahu shuhu, unamzuia nini? Unamzuia yeye ubakhili. Manaahu shuhu, unamzuia yeye ubakhili. Walhirsu, na pupa ya ile mali kwamba oh, nikitoa sasa sitakuwa nimepunguza, Sasa jamaa nataka nimpe sadaka buku nzima. Sasa tena kwenye buku nani kwenye 10,000 nikitoa 1,000 tena itakuwa hapo 10,000 hiyo. Kuchenje hela yangu haiwezekani. Ngoja nitakutafutia shehe. Lakini kumbe ana shilingi ngapi? Ana shilingi 10,000, anaogopa kwamba akichenji ile 10,000 tu ishapungua. Kwa sababu sasa hivi kidogo hali yangu haijakalia vizuri, hebu nipitie baadaye kidogo. Maana yake baadaye tena unapita bado mambo yangu haijakalia vizuri shehe. Lakini mfukoni ana shilingi ngapi? Akichenji tu yasema itakuwa imepungua. Hiyo ni ile ni inasema hirsu, pupa aliyokuwa nayo. Wa khawfu naqs, na kuogopea kupungua. Na kuogopea kama nikitoa nitapunguza katika mali yangu. Fa huwa lakini wakati huo fa huwa yatulubu ziada. Lakini wakati huo anataka ziada. Watisaa ni'am, na neema pungufu. Watisaa ni'am, na neema nyingi. Tisaa ni'am, na neema nyingi alayhi, juu yake. Lakini hali yake ni hiyo, lakini anataka pia neema zimwangukie. Maana ni ile sasa ni mtu ana 10, anaona kwamba bado ndogo, anataka iongezeke iwe nyingine, ili achukue na kwako wewe mwenye moja, ili aongeze kwenye 10. Sio wewe akupunguzie mwenye abakie na 9, wewe na 2, yeye wewe una moja, halafu yeye anahitaji kufanyaje ile moja yako pia achukue ili uwe huna kabisa. Sasa ndio sura hiyo. Yaani anachokuwa nacho bado hakimtoshi, lakini anahitaji kwamba bado anaona kama ni kichache, anahitaji kiongezeke, lakini wakati huo ni bakhili wa kutoa. Kwa watisaa ni'am alayhi, na neema pungufu juu yake. Fala tatasu, haziwezi kuwa pungufu hizo neema. Fala tatasu, haziwezi kuwa pungufu hizo neema. Fala tatasu, haziwezi kuwa pungufu hizo neema. Kalabishi dir'i dhayikatin, kama aliyevaa kanzu yenye kubana. Sasa na mtu aliyevaa kanzu yenye kubana, kanzu ya chuma yenye kubana, alati ambayo kwamba la takabaluti saa, haikubali kupanuka. La takabaluti saa, haikubali kupanuka. Bal tazidu inkasha, bali inazidisha kujibana. Bali kila anapojitahidi inazidi kujibana, kila anapofikiria hali inazidi kuwa ngumu. Bal tazidu inkasha, bali inazidisha huko kubana, kujibana ile nguo hiyo kanzu ya chuma. Kulama arada aiwasi'aha, kila anapotaka kuifanyaje, kuifanya pana, yani kama sana anavuta angalau imwachie, kila anapoivuta ndio inazidi kumbana, kila anapoivuta ndio inazidi kumbana. Ndio mfano wa mtu bakhili. Watalzamu kula halqati makanaha, kula halqati makana, na kina lazim kila kipete mahala pake, kina lazima kila kipete kukaa mahala pake, kibane zaidi. Hakuna nati ambayo inalegea kwenye lile jambo. Kwa hiyo ndio tafsiri ya Shaka anaelezea tafsiri ya hadithi ile iliyopita ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano wake ni huo wa mtu ambaye kati ya mtu ambaye ni bakhili na mtu ambaye ni nani, ni mutasaddiq. Umepokewa kisa kimoja hapa Unguja miaka ya nyuma, kulikuwepo na ponjoro mmoja, yeye alikuwa ni sio Muislamu, wale Wahindi wa nini wale wa nini wale Baniani. Semekana aliishi miaka hiyo ya nyuma Unguja. Sasa hakuwa Muislamu. Ile ni wale wanaochomana, wale Wahindi wanaochomana wale. Akifa mtu anachoma. Sasa yule alikuwa anasaidia watu dukani kwake, alikuwa anafanya kama unafahamu Wahindi wafanya biashara, anauza dukani kwake, lakini alikuwa anasaidia sana kuwasaidia watu ambao hawana uwezo. Sasa baada ya kuwa anafanya hilo biashara, Baniani alikuwa anafanya biashara. Sasa alikuwa anatoa sana. Sasa alipokufa wakampeleka katika utaratibu wao kufanyaje, wakamchoma, wakachoma mwili ukaungua wote, lakini mkono wake haukuungua. Kitanga hiki hakijaungua. Kila walipochoma hakijawahi kuungua, kila walipochoma Hajawahi kuona. Mpaka akauliza alikuwa na jambo gani? Sema alikuwa anasaidia saidia sana. Huyo ni baniani ambaye sio Muislamu wala sio nini wala sio mtu wa kitu gani. Unaona? Sasa hiyo ndio faida ya kutoa. Inaweka vizuri. Faida ya kutoa ni hiyo. Kwa hiyo kutoa kuna faida nyingi sana. Wakala Rasulullah, amesema tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakiru bisadaqa, fanyeni haraka kutoa sadaka. Bakiru bisadaqati, fanyeni haraka kutoa sadaka. Fa inal balaa, akabalaa, la yatakhattaha, la yatakhattaha, haipetuki hiyo sadaka. Haikabalaa haipetuki sadaka. Fa inal balaa, kabalaa, la yatakhattaha, haikailo balaa halipetuki sadaka. Kayo balaa halipetuki nini? Manake mahala palipotolewa sadaka balaa haliwezi kufika. Mahala palipotolewa sadaka balaa haliwezi kufanyaje? Haliwezi kufika. Ndio balaa haliwezi kuipetuka hiyo sadaka. Rawahu Tabarani wal Baihaqi, hadithi Imam Tabarani na Baihaqi. Kwa ufupi ni kulazimika na kutoa sadaka. Tumalize na hadithi ya Mtume. Wakala aidha, wakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidha, asakhiyu karibu min Allah, mtu mkarimu yuko karibu mno na Mwenyezi Mungu. Karibu minan nari, yuko karibu mno na moto. Karibu minal janna, yuko karibu mno na pepo. Baidu minan nari, yuko mbali mno na moto. Asakhiyu, mtu karimu, karibu min Allah, yuko karibu mno na Mwenyezi Mungu. Karibu minan nas, karibu mno na watu. Karibu minal janna, yuko karibu mno na pepo. Baidu minan nari, yuko mbali mno na moto. Huyo ni nani? Asakhiyu, mtu karimu. Walbakhilu, na mtu bakhili, baidu min Allah, yuko mbali na watu, yuko mbali na Mwenyezi Mungu, yuko mbali na Mwenyezi Mungu. Baidu minan nasi, yuko mbali na watu. Baidu minal janna, yuko mbali na pepo. Karibu minan nari, yupo karibu na moto, yupo karibu na moto. Waljahilu, na mtu mjinga. Waljahilu sakhiyu, na mjinga aliyekuwa mkarimu. Waljahilu sakhiyu, na mtu mjinga mkarimu. Ahabu ila Allah, ni mwenye kupendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min abidin bakhilin, kuliko mwenye kufanya ibada aliyekuwa bakhili. Waljahilu sakhiyu, mtu mjinga mkarimu, ahabu ila Allah, ni mwenye kupenda zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min abidin bakhilin, kuliko mwenye kufanya ibada aliyekuwa bakhili. Rawahu Tirmidhi, pokea hadithi Imam Tirmidhi, wal Baihaqi, na Baihaqi. Yaashiria kwamba ukarimu ni kitu kikubwa sana. Ukarimu ni jambo jema sana kuliko kuwa bakhili. Kipo kisa wahukia, kumepokewa anna mraata Hubaybi, kwamba mwanamke wa sahaba wa Mtume Muhammad Hubaybi al-Ajami, ambaye ni Muajemi. Imepokewa anna mraata Hubaybi, kwamba mwanamke wa Hubaybi al-Ajami ambaye ni Muajemi, kharajat, alitoka, litatia binari, ili akalete moto. Litatia binari, ili akalete nini? Akalitoka ili akalete moto, kama ilivyokuwa ada ya kina mama kwamba atakapopika hana moto, anaenda kwa jirani kufanyaje? Kwenda kuomba. Sasa mkewe huyu bwana mkubwa alikwenda kuomba moto ili afanyie nini?
Litakhabuza alajina, ili akifanye mkate kitonge cha ngano. Litakhabuza alajina, ili akifanye mkate kitonge cha ngano. Maana ili akitengeneze mkate kitonge cha nini? Cha ngano ambacho kidogo ambacho alikuwepo nacho pale nyumbani. Fajaahu sailu, akamuingilia Hubayb muombaji, akamwingia yeye muombaji. Aliyejua baba muombaji ni nani? Ni baba wa nyumba. Hubayb ndio si mtoto kaja kuomba moto, alikabakia nyumbani yuko pale, ndio akamjia muombaji, akaja kumuomba Hubayb. Na ila hali hakuna ila zaidi ya kitonge cha ngano ambacho kiko kwenye sufuria cha mkeo, anataka kuja kupika nini? Kupika mkaa, kupika. Wewe ungemwambia hata kabla sijasoma hiyo habari. Juma ungemwambia.
Ah, hamna.
Sasa hapana kuchukua. Sasa sikiliza habari ilivyokuwa. Falamma jaat fajaahu sa'il, akamjia Hubayb mwenye kuomba. Fadafa'ahu ilayhi. Yeye Hubayb akafanyaje? Akakitoa kwake. Akakitoa kile kitonge cha ngano kumpa yule muombaji. Nyumbani kuna kitu. Mwanamke anakuchukua nini? Ili kufanyaje? Anakuja kupika nini? Na kama ni maandazi, chapati, azipiki tena kwa sababu mtu jamaa kaja mwanaume katoa kitonge cha ngano kashaitoa. Sasa anafanyaje? Na mtu ushakuja. Maana yake tunategemea nini? Ugomvi mkubwa utakuja kulindima hapo. Kama ulikuwa unataka kutoa sadaka, kwa nini usingeniambia sasa unanisumbua bure? Na sasa atakwambia hivyo, unanisumbua bure bwana. Kumbe ulikuwa na mpango wa kutoa sadaka, kwa nini usingeniambia? Na nahangaika kwenda kutafuta moto, kumbe wewe mwenyewe ushatoa tayari. Panawaka moto nyumbani hapakaliki hapo. Wewe mwenyewe unaenda kukitafuta sasa, hivi nakwambia wewe bwana rudisha. Rudisha. Bwana huko hakuwezekani, wewe rudisha. Lakini hizo habari zake tofauti na haya. Kwa fadafahu ilayhi, akakitoa kile kitonge cha ngano kwa yule muombaji. Falamma jaat qalat, zamani alipokuja yule mwanamke alisema yule mwanamke bwana akamsubiri yule mkewe kaenda karudi, alafu akawa anamtizama wala hasemi chochote. Mara sasa kimeibiwa au labda kuna kunguru kaja kabeba. Yani maswali yanakuwa mengi sasa. Zamani alipokuja yule mkewe kurudi kutoka kuleta ule moto, alisema yule mwanamke, aina al-ajinu, kiko wapi kitonge changu cha ngano? Aina al-ajinu, kiko wapi? Kala, akasema bwana mkubwa yule, tasaddaqtu bih, nimekitoa sadaka. Tena kilaini kabisa, tasaddaqtu bih, nimekitoa sadaka. Faghadabat, akakasirika yule mwanamke, kama ilivyo desturi ya wanawake. Faghadabat, akakasirika kweli kweli, unanisumbua na maneno tena yanakuwa mengi hapo, unanisumbua na nini, watoto hawajala, sio chakula nini, maneno yamekuwa mengi hapo. Tena kama mume anakuwa sio mume, tangu siku hiyo mume wako anauvua, unakuwa huntha wakati huo, kwa sababu tena huna maana, kwa sababu tu alitoa nini, umetoa kitu cha ngano, maana hata jinsia anatamani ya kubadilisha na jinsia yenyewe. Mimi nilikuwa najua nina mume, kumbe mwenyewe ndio sampuli hapa hakuna mume. Tayari maneno yanakuwa mengi sasa, kwa sababu tayari ushaharibu.
Hajitambui.
Hajitambui mtu mwenyewe, hajitambui. Hawamoa sana mara mume suruali. Sasa tayari mambo yameshakuwa mambo mengi. Tonge la ngano limeondoka na hakuna jambo. Kwa hiyo akakasirika mwanamke yule. Wa idha ghafla rajulun yaduku albab. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa wajabu. Ghafla mtu yaduku albaba, anagonga mlango. Odi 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 odi. Wakati wanaongea mle ndani, mara mtu akawa anagonga mlango. Wa mahu khubuzun wa lahamun, kipo pamoja na mtu yule, upo pamoja na mtu yule mkate na nyama. Wao wanataka watengeneze nini? Wanataka watengeneze mkate tu peke yake, wanywe na maji. Lakini Mwenyezi Mungu akawafanyia badali, kawaletea nini? Mkate na nyama, yani mkate na kitoweo. Wa ma khubuzun wa lahamun, pamoja na yeye mkate na nyama. Fakala li zawjati, akasema kumwambia mkewe, imviri, tizama, ma asra ma raddahu Allahu alaina, si haraka iliyoje ya alichokirejesha Mwenyezi Mungu juu yetu, ya alichokirejesha Mwenyezi Mungu juu yetu. Ma asra ma radda Allahu alaina bisiyada, Si uharaka ulioje wa kile ambacho amekirejesha Mwenyezi Mungu wetu, tena pamoja na ziada. Uko lalamika lalamika bure, mke wangu kidogo tonge moja Mungu atuletea nini? Mkate na kitoweo juu. Mimi nilikuwa natoa wapi kitoweo sasa hivi? Hichi ndio kisa kilichopokewa. Warawa Baihaqi, pokea Baihaqi, walafdhu lahu wa Ibn Hibban na Ibn Hibban. Awala hapo itakuwa ni habari ya nyuma ya mbele, taishia hapo hapo. Taishia kwenye kisa hiki kitamu ili uondoke na utamu utamu, sije nikakuharibia huko mbele, maana inakuja aksi yake. Uondoke kwamba kumbe kutoa ulichokuwa nacho ukawa hauna ndani, Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anakufanyia baadaye. Lakini sharti yangu ile ile bado nisemaje? Imana, yaani hiyo ndio usitoke kwenye hiyo imana wa ihtisaba. Utoe wakati wewe mwenyewe una yakini, na utoe wakati unajua nafanya kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usitoe kwa sababu ya kumjaribu Mwenyezi Mungu. Ukimjaribu Mwenyezi Mungu naye Mwenyezi Mungu atakujaribu, sababu ndio desturi ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukimletea swala la kumpima Mwenyezi Mungu kwamba acha nipime leo, itafika jioni kweli sijapewa. Ah, subutu. Sio jioni tu, mpaka jioni ya kesho pia hata salamu, hata mlango haugongi. Usitaka umuingize bwana mkubwa huyu, hata mlango hatagonga. Na hata ukiomba pia wakati mwingine unanyimwa. Sio umeamua sema Mwenyezi Mungu kanisahau. Sababu Mwenyezi Mungu ana watu wengi. Inawezekana mimi kanisahau, acha niombe kabisa. Sasa bwana mimi siko vizuri. Na bado hali yangu mimi afadhali ya kwako. Bana nani mbuta bana, mimi hali yangu leo haijakaa vizuri sana. Ndio punde hivi ndio nimempa mtu.
Unaomba jamvi msibani.
Basi punde hivi ndio mwenzangu kapita sasa hivi hapa. Oh, pole sana. Kila unapokwenda afadhali ya jana. Maana yake hali inazidi kuwa mbaya kwa sababu ulimjaribu Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Kwa hiyo insha Allah tuishie hapo. Tutakuja kumaliza hiyo darasa kesho kabla ya kuianza darasa ya Lailatul Qadr. Na uzuri leo tuko mwezi tushaingia 12, maana yake tunakwenda kwenye masiku yanayofanana na darasa zenyewe. Kwa hiyo insha Allah ila huna wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Uliza hapa, huyu ametoa, yani anatakiwa amlishe mwanamke. Sasa kashapata chakula mwanamke, afu yeye akakitoa. Kwa hiyo hukumu yake inakuwaje? Yani angekosa ni hajapata, ile hukumu ya kumlisha ingekuwaje?
Kile chenyewe kilichokuwa kwa kimtosha kwa mwanamke mwenyewe. Wakafanya hiki makupata kingi. Kile chenyewe hata ile deni la mwanamke hawezi kulipa. Angesaga ingekuwa chapati mbili. Ndio ingekuwa imemtosha. Sio kutoa sadaka tu tumsubiri Allah Subhanahu wa ta'ala aturuzuku. Yaashiria nguvu ya imani ya Hubayb ilivyokuwa kubwa. Na sisi leo tunafeli kwa sababu hiyo tu. Tunafeli kwa sababu ya imani zetu ndogo. Maana kitoke cha ngano maana yake kikipika angekuwa sasa ile je jioni. Lakini ameletewa mikate iliyokuwa tayari na kitoweo, maana yake walishiba siku hiyo. Kwa baada ya sio kwa maana kwamba kwa hali yako mbaya huwezi, sheria itakutoa kwamba hutaki kumlipa chakula nani, hutaki kumpa mwanamke chakula. Mpe chakula. Kama hujatoa ni deni. Uzuri kubalika kwa deni. Yaani kama kula kwake kwa siku ni kilo 2, yule mwanamke anakula kilo 2, mwenyewe anaenda kwa bara. Bara kule wanakula kule kweli. Sasa kama unaenda kula kwa bara, sababu kule wanafanya kazi sana watu wa kipwani, chapati, urojo na nini, anaweza akalala. Kule shaka anaenda kupiga jembe. Sasa kama anaenda kupiga jembe ukimlisha nani, maana nani chips hizi zinaenda kumuua. Lazima bajeti yake ya chakula kwa siku ni ugali kilo 2. Ndio bajeti yake. Sasa asubuhi anapika, mchana anapika kilo ya ugali, usiku kilo ya ugali. Huyu ndio mwanamke aliyekamilika. Sasa ana nguvu. Anaweza kupambana. Ndio yeye anakushangaa akifika mahala hata ukikuta mtu aliyolima, wewe mwenyewe unasema hapa mimi siwezi tena. Maana Maana yake ni mtu sawa sawa, jike dume.
Jike dume.
Sasa kwa sura hiyo maana yake lazima hata bajeti yake ya nani ya chakula hiyo tofauti. Lakini huku pwani unaweza kumwekea nani mchana robo kilo ya nani ya unga ngano, sukari ya 200, maana bana, na mafuta mjali mmoja asubuhi, mchana chips nyingi pia chips nusu, maana kama unaweza kumwekea hiyo, na usiku pia nani, kwa mfano wanasema labda nani mbaazi za nazi kidogo, nani kikombe cha mbaazi ya nazi na maandazi mawili. Inawezekana watu wa pwani akaishi hivyo, lakini bara akiishi hivyo shekhe umemuua. Kama alikuwa na mwili huo, mwili wake atakuwa kama sindano punde hivi. Shati watu wenyewe ni wenye wana nguvu, wanataka kukula sana. Kwa hiyo bajeti inategemeana na hali yako uliokuwa nayo. Ukiwa kidogo hali yako kubwa, bajeti nayo inakuwa kubwa pia, bajeti ya mwanamke. Ikiwa hali yako kati na kati, bajeti nayo inakuwa na kati na kati. Ikiwa hali yako duni, basi inakuja kwenye robo sasa. Ila ni robo ile ndio hali ya mwisho ile. Kwamba sasa ni mtu mmoja anakula robo, ile ni hali ya mwisho ile. Mchana robo, usiku robo. Kwa hiyo na kama ni unga robo, unga robo na vitoweo, kuna nyama, dagaa, nyanya na kila kitu, viwamba ngoma vile. Sema hivi vyote vinatakiwa viwepo. Naeleka vizuri. Sasa yeye hiyo ni mlo wa yeye peke yake. Usimuunganishe na wanao sita, utamuua yule. Wanao bajeti yao mbali na yeye bajeti yake mbali. Kwa hiyo hiyo haikanushi mwalimu kwamba eti kwa sababu hali yangu ni mbaya, kwa hiyo sidaiwi nini bajeti. Bajeti inatoa udaiwi wewe. Ila watu siku hizi majangili. Hata wafahamisha naye kwamba una bajeti yako unadai. Ukifahamishana itakuwa shida. Kwa wakati mwingine unakula jiwe tu, sema unauchuna tu mjini mjini. Kwa sababu za tutakachopata tunakula tunachokipata bwana. Hali yetu inaruhusu tunakula tunachokipata. Maana kuna kwenye kula kwa kubwa aina mbili. Kuna kula unachotaka na kuna kula unachokipata. Kwa sasa kama ni wewe ambaye unakula unachokipata, maana yake siku utakachokipata ndio hicho hicho. Tunaeleka vizuri hapo. Lakini mapenzi yakiwa makubwa ndani ya nyumba, yote hayo ni muktafara. Mnakaa sema mimi bajeti zangu wala usizihesabu. Naeleka vizuri. Bajeti zangu usizihesabu, hazina shida. Naeleka vizuri. Kwa hiyo mimi naweza kuvumilia hata ukipata sawa. Maana anaweza kuhimiza wasamehe samehe zile bajeti. Lakini wakikaza kamba nyumba ya kaliki shekhe. Yanawaka moto kweli kweli kama kaza kamba. Inshallah Mwenyezi Mungu awafikishe wawe na roho za ubinadamu. Wawe na roho za ubinadamu, kwa sababu kama wana roho za ubinadamu inakuwa majanga makubwa. Lakini kila mtu ana nafasi yake. Ukienda kwa mume ana haki zake na yeye, kama ambavyo mwanamke naye ana haki zake. Kwa sababu miongoni mwa haki kubwa ya mume kwa mwanamke, hatakiwi mwanaume hatakiwi amtibu mwanaume mwanamke akiugua. Akiugua sio kazi ya mume kumtibu mwanamke huyo, ni kazi ya baba yake. Yeye ameoa mwanamke atakiwa awe mzima tu siku zote. Kwa hiyo sasa ukiona huku unabanwa na ila huku nalo likitokea, maana usije ukadai haki ukadai haki upande wako peke yako na haki za huku nako unatekeleza. Si naeleza vizuri hapo? Ukiwa fundi wa kudai wewe, huyo mwanamke akiwa fundi wa kudai haki zake kwa mume, lakini awe na fundi wa kutoa naye haki za nani? Haki awe ni fundi wa kutoa naye haki za nani? Haki za mume. Je, kuna uwezekano na yeye akiumwa aende akatibiwe kwao? Uwezekano huo upo?
Utaacha mke. Hiyo kesi ikifika kwa babake,
Ndio humpendi.
ndio umeoa binti yangu hata kumpeleka hospitali, hebu rudi nyumbani tujadili upya.
Mbona kwenye mauna mnadai hela zenu? Sasa hivi mna deni la chakula siku na nini miaka miwili nadaiwa.
Hii sasa si haki ya mzazi.
Na moja ya haki ni yeye kujitibu awe salama. Kwa hiyo kule kufanya yale matibabu ni tarahumi.
Ile mila biladi sasa hiyo haijafahamika hiyo, yaani kwamba mume akiumwa, mke akiumwa atibiwe na babie, hilo halimo katika mila biladi.
Mke. Basi ndio maana kila kitu kinakwenda hivyo mwangu mwangu. Yaani kwamba yule naye unaminywa huku na unavumilia huku, ukiminywa huku naye unavumilia huku, maisha ndio yanakwenda. Yaani hiyo ndio salama sasa. Mila tulbiladi iko salama kwa sababu hiyo.
Miji, majumba yako salama kwa sababu hiyo ya hiyo mizania. Tumeeleka vizuri hapo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuwafikishe kufahamu yaliyopangiwa. Sasa nadhani nitakuwa nimeeleweka kwa ufupi. Haya, kuna jingine?
Hilo anasema hilo lizingatiwe, maanake bajeti hiyo iko mbele zao.
Kwa sababu yaani ile siku ya kwanza tu umemuoa ndio ngoma inaanza.
Ndio hivyo.
Eh bana, bajeti yangu ni hii kwa siku, bajeti yangu ni hii hapa. Inawezekana? Maana kama una kazi nzuri na nini, sasa katika mshahara wangu wa milioni 1, mimi kila mwezi nitakupa bajeti yako shilingi ngapi? 10,000 kwa siku wewe. Nakupa 300,000. Hiyo yake yeye. Bali vocha, yani yale vocha ya mapenzi na nini, yale masala mengine. Mbali ya nguo nje ya nguo hapo na nje ya makazi. Bajeti yani kula jambo mbali, halafu nguo ni jambo mbali na makazi nalo ni jambo mbali. Usichanganye madawa hapa bwana. Ukaona kazi ni moja tu, ni chakula peke yake. Kila kitu kina utaratibu wake. Na mavazi mnapangiana ni utaratibu. Utabadilisha nguo kila baada ya muda gani? Natakiwa kwenda kununulia nguo. Hapana, kila baada ya miezi 6 lazima hizi nguo zote zilizokuwa nyumbani zote zitakuwa zimechoka, natakiwa ziletwe mpya. Okay, mnafikiana. Bajeti yake shilingi ngapi? Anasema utaenda kununua mwenyewe, ndio. Kwa hiyo kila baada ya miezi 6 utakuwa utoe milioni 2 kwa sababu ya shopping ya nguo. Sawa sawa, tunafikiana na ile na nani utafanya mahesabu mwenyewe na hiyo laki ngapi ngapi. Haya, unarudi kwenye makazi. Makazi unapambana nayo mwenyewe. Kuna godoro, sijui kuna dressing table, sijui kufanyaje, kuna yale afafu albayt. Sawa sawa. Vyote hivyo viko juu yako. Tengeneza haya mazingira, halafu ndio mwanamke atakayeishi kifalme hasa ndio halisia. Lakini sasa tunaishi nao kijahili jahili tu, siku zinakwenda kaswali. Lakini ukienda huko ndani hakuna haki hata moja iliyotekelezwa. Si upande wa mume wala upande wa mke. Wote majahili. Aliyeuza kauza cheni bandia, aliyenunua pia kanunua kwa hela bandia, ngoma draw. Aliyeoa akaoa mwanaume hewa, aliyeolewa pia mwanamke hewa. Kwa hiyo ngoma draw. Watu wanaenda tu bora siku ziende. Sababu sheria zifuatwe. Zikifuatwa shehe karibu kule. Haya. Talaka.